Hii ni taarifa maalum. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake itaendelea kujenga jeshi madhubuti na la kisasa ili kuweza kukabiliana na matishio mbalimbali yanayotokea nchini na nje ya mipaka ya nchi. Rais Samia alisema hayo wakati akihutubia makamanda na wapiganaji baada ya kushuhudia zoezi la medani huko Msata mkoani Pwani. Alisema amefurahishwa mno na uwezo ulioonyeshwa na jeshi hilo na kumwahidi mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda kwamba sasa anamuelewa anapompelekea mahitaji ya jeshi. Rais alisema amefurahishwa mno namna jinsi wanajeshi walivyokuwa wanatekeleza majukumu yao na kwamba sasa anaamini kwamba jeshi lipo tayari kwa kazi yoyote ile. Rais Samia ambaye pia ni amiri jeshi mkuu alimpongeza mkuu wa majeshi kwa kuliweka jeshi katika utayari, hali iliyoonyeshwa katika mazoezi hayo ambayo yalikuwa ni ya shambulio la kunuia la mchana na kufanyika katika maeneo ya msitu wa jeshi huko Msata. Rais Samia anakumbuka pia maneno ya baba wa taifa wakati akipokea mashujaa waliotoka Uganda kumng'oa Nduli Amini Septemba mosi mwaka 79 kwamba vita imeisha, lakini muhimu kuwa tayari kwa lolote. Alisema wakati wa amani ndio wakati wa kuimarisha jeshi na kuwa uchumi unavyozidi kuimarisha jeshi nalo litaimarika. Alilisifu jeshi kwa kuendeleza uhusiano uliopo na China na kusema ya kwamba wamefanya vyema. Mazoezi hayo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuundwa kwa jeshi la wananchi na kwamba yalishirikisha askari wa miguu. Akimkaribisha rais kuhutubia, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda alisema zoezi hilo limefanikiwa na malengo yake ya medani yamefanikiwa, ambayo ni utimamu kwa askari, zana na kuwajenga wanajeshi kisaikolojia. Mazoezi ya medani yalikuwepo yakafungwa rasmi na Rais Samia. Huyu ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.